Naam, kwingineko familia aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga sasa inataka maafisa wa usalama kueleza aliko jamaa yao siku 4 baada ya kutoweka kwake.
Na familia hii ikidai kuwa Njenga alichukuliwa na watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa usalama, ila kufikia sasa hajafikishwa mahakamani na wala hawajui aliko.
Naam, haya yakijiri huku seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi akijitokeza akidai kwamba alikuwa mafichoni baada ya kufahamu alikuwa akitafutwa na polisi.
Na Martin Munene na maelezo zaidi.
Familia ya aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga inaendelea kumtafuta mpendwa wao baada ya kuchukuliwa kutoka nyumbani kwa babake eneo la Matasia, kaunti ya Kajiado siku ya Jumatano usiku na watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa polisi. Familia hii ikitaka serikali kumtoa Njenga, wakishikilia kuwa inajua aliko. Kufikia sasa, Njenga hajaonekana wala kufikishwa mahakamani siku 4 baada ya kudaiwa kukamatwa.
Mimi haja yangu urudishe serikali irudishe watoto yangu nyumbani, kwa maana iko siku 5 sijawaona, na kama wana makosa wapelekwe kotini, wahukumiwe ama waachiliwe kufuatana na sheria ya serikali.
Kadhalika, familia hii inataka viongozi wa upinzani kusitisha maandamano ya siku ya Jumatano iwapo Maina hatakuwa amepatikana, wakitaka wasaidie familia hii kumpata jamaa wao.
Tunaona kwa mitandao mnatangaza kuna maandamano sijui Wednesday. Ni ya nini maandamano mnatangaza ingine? Hatujui kiongozi wa Azimio mmoja pahali ako. Kwa nini msifanye maandamano kwanza aachiliwe? Kwa nini hatuoni mkiingia kwa media mkiongea mmenyamaza kwa nini? Baba Raila umejificha wapi? Wewe Kalonzo Musyoka uko wapi? Martha Karua wewe uko wapi? Wajackoyah wewe uko wapi? Kwa nini hamuongei?
Haya yakijiri, seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi amekanusha madai kuwa alikamatwa na maafisa wa usalama, akidai kuwa juhudi za maafisa wa usalama kumtia nguvuni siku ya Ijumaa ziliambulia patupu. Kiongozi huyo kwa taarifa anadai kuwa kulikuwa na njama ya kumkamata kwa madai ya kuwa angetatiza ziara ya Rais William Ruto katika eneo la Magharibi siku ya Jumamosi. Osotsi akishikilia kuwa hataogopeshwa na ataendelea kuwatetea waliomchagua, huku akitaka serikali kuacha kuwahujumu viongozi wa upinzani. Huku haya yakijiri, watu wasiojulikana walivamia na kuvunja afisi ya seneta wa Busia Okiya Omtatah usiku wa Jumamosi na kutoweka na vifaa vya elektroniki. Seneta huyu hata hivyo amesema kuwa ingawaje vifaa muhimu katika afisi hiyo vimeibiwa, taarifa zake muhimu haswa kuhusiana na kesi ya kutaka kubatilishwa kwa sheria ya fedha bado zingalipo. Martin Munene, Runinga ya Citizen.